Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono hivi kwa sababu tunalo jina la Yesu aliye hai. Yeye ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetupa nguvu, anayetupa afya njema, ndiye anayetupa mwendo. Tunaongeza kumpenda Yesu. Leo tunaenda kujifunza neno lake Kristo, kama tunapoona neno lake katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari ule wa 3. Neno la Bwana linasema, hakuna anenaye katika Roho wa Mungu asemaye Yesu amelaaniwa, wala hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa ana Roho wa Mungu mwenyewe. Basi tunaenda kujifunza kichwa cha somo linalosema vita vya malangoni, Mungu na Shetani, kwamba Bwana anao watu wake duniani, amewekeza kwao nguvu za kuweza kukabiliana na malangoni na vita vya malangoni kati ya Shetani na wana wa Mungu. Tunaye Mungu anayetuwezesha kushinda hivyo vita vya malangoni. Ninazungumza na watu ambao wanasikia sauti mbili. Wanakuwa wanasikia sauti ya Mungu, lakini sauti ya Shetani inakuja kwao wakati mwingine. Neno la Bwana linasema kwamba hakuna wezaye kusema Yesu amelaaniwa kama ana Roho wa Mungu, na hakuna awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa anaye Roho wa Mungu. Neno la Kristo linatuthibitishia kwamba tunaishi na Roho wa Mungu, tunaishi maisha yetu na Mungu, kwamba kukiwepo na makabiliano ya vita vya malangoni, kama unasikia sauti mbili, kaza kutamka neno la Kristo, kaza kumuinua Yesu, inua bendera ya Yesu zaidi na zaidi, mkiri Yesu zaidi na zaidi, mtumikie Yesu zaidi na zaidi, kiri ushindi ndani ya Yesu. Ondokana na udhaifu wa kuwa na hofu kwamba una mapepo au unamilikiwa na giza, kwamba Mungu amekuamini wewe. Sifa zako zimeandikwa mbele ya kiti chake cha enzi. Ukisoma Zaburi ile ya 103 nakuta neno la Bwana naongelea kwa habari ya sifa. Sifa zako zimeandikwa mbinguni, na Mungu anakuamini kwamba wewe unaweza kukabiliana na vita vya malangoni kati ya shetani na wewe ambaye Mungu anakuamini. Basi mtu wa Mungu, usiwe na hofu kama wewe ni mmoja wapo wanaosikiaga sauti ya shetani na wakati mwingine unasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni zaidi kwako, kwa sababu neno la Bwana linathibitisha kwamba huwezi kusikia, huwezi kuwa kumkiri Yesu kama huna Roho wa Mungu ndani yako, wala huwezi kusema, kufanya matendo, kukiri kwa habari ya